Cartoon Comedian, jina halisi Vanessa Akinyi. Msikilizaji wangu, huyu binti ni mtoto wa nani? Kikaa wazazi wake hawakuleta tu binti, ila walileta shujaa na malaika wa ajabu sana kwenye dunia hii. Nasikia kuna tetesi binti huyu alifaa kuwa malaika, na kama tetesi hizo ni za uongo basi sio mbali na ukweli. Lakini msikilizaji wangu, niruhusu leo nimwanike peupe paruanja binti huyu na unisaidie kabisa kumwongera na kumpongeza kwa ile kazi mzuri ya ucheshi anayoifanya. Cartoon ni binti Mkenya aliyekulia katika familia ya kawaida mtaani Nairobi. Aliyekulia katika mazingira yenye changamoto nyingi za kifedha, ambapo mara nyingine alikosa mahitaji ya kimsingi kama ada ya shule na hata chakula. Changamoto hizi za maisha ndizo zilizomfanya awe mbunifu na mcheshi, kwani alitumia ucheshi kama kinga ya kusahau machungu ya maisha ya kila siku. Safari yake Cartoon alianza ucheshi wake shuleni akijulikana kwa kuigiza sauti za walimu na wanafunzi wenzake, jambo lililompa umaarufu wa mapema. Baadaye alijiunga na Churchill Show, jukwaa la umaarufu la vipaji vya ucheshi nchini Kenya. Ni hapo ndipo jina lake Cartoon lilianza kung'aa kutokana na mbwembwe zake, tabia ya kutumia maneno ya mtaani na ucheshi wa kipekee. Alichipuka kupitia mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa Facebook na YouTube, ambapo alitengeneza vipande vya video yani skits vilivyovuma sana miongoni mwa vijana. Ana mtindo wa kipekee wa kuigiza maisha ya kila siku ya vijana wa mtaani, changamoto za familia, mapenzi na uhalisi wa jamii. Cartoon alijulikana kwa kauli zake maarufu za ucheshi, kuwasilisha ujumbe wake kwa njia rahisi iliyofika kwa watu wote. Safari yake haikuwa rahisi. Amewahi kufichua hadharani kwamba maisha yalikuwa magumu kiasi cha kufikiria kuacha ndoto zake. Pia kukosekana kwa nafasi za wazi kwa wasanii wachanga kumlazimisha kujijenga kupitia mtandao ya kijamii, ambapo hatima yake ilipata mashabiki wengi. Ni miongoni mwa wachekeshaji wachanga wa kike maarufu zaidi nchini Kenya. Amepewa nafasi kwenye majukwaa makubwa ya ucheshi na hata kuhusishwa kwenye matangazo na miradi ya burudani. Ni mfano wa binti wa mitaani aliyeweza kutumia kipaji chake na kujijengea jina kubwa. Msikilizaji wangu, nisaidie kabisa kumpa maua yake binti huyu, nisaidie kabisa kumuongera Cartoon, nisaidie kabisa kumpongeza kwa ile kazi anayoifanya. Sikilize Cartoon kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, tunakuenzi sana. Maisha marefu tunakutakia, zile ndoto zako zote zikaweze kutimia. Hii Sauti ya Dhahabu, jina langu ni Kelvin Nyakundi. Hakika ipo siku Afrika na dunia nzima bila shaka kufurahia kwa sababu yetu. Shukrani, kumbuka tunakupenda sana.